Hata sijui vile alinidanganya daktari, sijui vile
Si ulilipwa, ndio sasa nakuuliza, ulilipwa?
Oi, daktari msikilie huruma haki hata
Aki daktari we. Mimi aliniambia naenda kuomba Gloria msamaha daktari, si mimi.
Ndio sasa nakuuliza, si alikupea pesa, si ulichukua pesa?
Aliniambia naenda kuomba msamaha, ndio maana nilichukua pesa daktari.
amejikuna mpaka ngozi inatoa damu.
Haina shida, sababu hata inafaa niongeze sasa ili
Gai,
Daktari,
ile damu kabisa.
daktari tu.
daktari, daktari, sitarudia daktari, sitarudia.
Hebu sikia venye nakulilia. Anakwambia hatarudia.
Wewe juu unajua makosa yako.
Eh, tu. Eh, nimekubali. Mi nishakubali kitambo.
Nini usinishike, umenitia huku? Wewe umenitia nini huku wewe? Huyu ananitia nini huku?
Mtamuumiza. Mtamuumiza na mtamuumiza, msimgonge hivyo.
Mwache, unamshikilia nini?
Mbona unanipiga?
Songeni huko.
Hapana.
Kuja tukae tuongee. Mtoto wangu anakuja Mnaongea nini?
Hapana. Mnaongea nini mami?
Umenitia nini huku?
Mnaongea nini?
Umenitia huku?
Unanipigia simu nikwambie masaa. Chukua kitambaa, msaidie na hiyo kitambaa, anaweza amuka.
Anajifanya analia hapa, analia nini? Just delete my number. Delete my number.
Toka.
Hadi sasa wewe ndio ulipigia Deno ama Deno ndiye alikupigia?
Tena amenipigia. Mama, kuja uone venye nyumba imefika. Msichana wako ametuma do, nyumba iko somewhere.
Siku ya kwanza unakuja hapa ama ushai kuja?
Ndio mara ya kwanza nakuja hapa.
So ulikuja kuona nyumba ama ulikuja kuona kitanda na uchi wa kijana wako?
Deno.
Sasa nitamuelezeaje? Halo. Habari yako daktari?
Salama.
Nataka tu tusaidie. Diana ako na ile shida ya kujikuna tu.
Aki daktari. Aki daktari, aki daktari.
Siongeze, ongezea sauti tu daktari, sikusikii.
Hello?
Halo.
Nasema
Eh.
mimi nilikuwa nimewaambia msimame hapo tuongee, tuachane kiburi.
Daktari.
Unajua tulikuwa tunaelekea kwa mganga, akaanza hata saizi hata ukimuona anakaa wazimu.
Mimi nilikuwa najua vitu ambayo mmepanga, kila kitu mipango yote ambayo mlikuwa nayo mimi nilikuwa najua, ndio maana nilikuwa nawaonya.
Eh. Ama utajaribu, wacha nijaribu na kama mnaweza ongea na yeye.
Daktari, aki daktari. Daktari.
Ui, daktari tu, wacha sawa na zile za kitambo tu, nisaidie tu.
Daktari aki daktari, pole daktari.
Ongea na yeye. Ongea tu. Najaribu.
Daktari. Daktari.
Yes, hello.
Aki pole daktari. Ni huyu mama tena alinitoa, huyu mama ndiye alinitoa.
Wacha pole.
Huyu mama ndiye alinitoa.
Eh, tusaidie tu.
Mimi tulikuwa tukiongea
Eh.
tukaongea vizuri, kuna vile nakuanga vizuri
Eh. Ui, daktari ongezea sauti tu nisikie juu pia Diana ako na kelele ya kujikuna.
tunakuanga vizuri
Eh.
kuelewana mambo.
Eh.
Mimi nilikuwa nataka tuongee tuelewane, sababu kitu yote ambayo nilikuwa nayo
Eh.
Aki daktari.
nilikuwa naona
Nilikuwa tu nataka unisaidie eh. Venye tu naweza saidia tu ache kujikuna.
Daktari, punguza hata kidogo kai.
Mpunguzie tu mpaka penye tunapita. Watu wanatuangalia. Tusaidie tu.
Nataka mkuwe funzo kwa wengine.
Eh, tusaidie tu juu.
Aki daktari, punguza aki daktari.
Tusamehe.
Daktari, ni umama alinitoa, ni umama alinitoa daktari, si mimi.
Mi singefikiria itakuwa hivyo. Hata eh.
Tuongea, niko mbali, niko sehemu ya Busia, kuna kazi ambayo nimeenda kufanya na mimi nilikuwa nawaangalia tu.
Eh, sasa tusaidie tu ache kujikuna. Juu saa hizi unaniambia uko mbali. Hata nijue venye nitakutafuta siku ingine juu saa hizi sina otherwise.
Daktari ni alinituma daktari, nipunguzie tu daktari. Ni alinituma akaniambia,
Eh, na nilikuwa najifanya mjanja. Nilikuwa najifanya mjanja sana, nilikuwa naenda kwa mganga.
mimi uliniambia unaenda kuomba nani msamaha.
Mimi nilikuwa naona mkiendelea mambo yote ambayo mlikuwa nayo.
Eh, daktari usikasirike, nisaidie tu. Wewe si ni mzazi?
Najua hiyo kiburi ndio ambayo imefanya haya mambo yatokee.
Eh, na nimekubali kunyenyekea.
Sasa kunyenyekea wakati kila kitu ishaharibika.
Ui, daktari, unajua uko na uwezo, wacha kukasirika.
Daktari aki si mimi, ni huyo alinitoa
Ba
Unajua mimi nilikuwa nataka tuongee kama watu wazima,
akaniambia naenda kuomba Gloria msamaha.
we.
muweze kukubali mkiri mbele ya watu kwamba nyinyi ndio mmefanya hivi vitu.
Sasa imekuwa aibu mpaka watu wa familia wakijua venye pia mi nafanya.
Na hata huyo msichana Gloria unajua mahali yako, nilitaka tu muongee hivyo mbele ya watu.
Eh. Tumpunguzie hiyo kujikuna. At least tu awate hiyo tu. Ongea tu na yeye, ongea tu. Mama ongea.
Daktari, daktari, aki si mimi.
Yes, hello. Yes. Na bado unaendelea kukukuna.
Ni huyu mama alinitoa akaniambia nataka kuomba Gloria msamaha. Daktari
Pesa ngapi?
aliniambia nataka kuomba Gloria msamaha, mrudishie vitu zake.
Daktari tu, tusaidie tu.
Aki daktari.
Aibu tu, tutolee aibu, tutolee tu aibu daktari tu. Nakuomba. Siwe ni mzazi.
Hivyo ndio mlikuwa mnataka. Sasa nataka mfano kwa wengine.
Sawa na zile za kitambo. Siwe ni mzazi.
Ndio mimi naelewa, lakini sasa kusababisha haya mambo yatokee.
Tusaidie tu. Anaumia, anaumia sana.
Nataka kuwa funzo kwa wengine na wengine nao waonee hapo, sababu nikitoka hapo mimi nilikuwa najua bidii yote ambayo mlikuwa nayo, na hata huyo msichana Glory mahali mnamuweka hata anaumia pia yeye.
Ndio nakwambia tu Hebu sikia venye analia, amejikuna mpaka ngozi inatoa damu.
Haina shida, sababu hata inafaa niwaongeze sasa ili
Gai,
Daktari,
ile adabu kabisa.
daktari tu.
daktari, daktari, sitarudia, daktari, sitarudia.
Hebu sikia venye nakulilia. Anakwambia hatarudia.
Wewe unajua makosa yako.
Tu. Nimekubali. Mimi nishakubali kitambo na nikasema pole.
Pole, na wakati mwingine pahali yako naye si yaka anaumia.
Ninakwambia tu pole kulingana venye hii mambo hata ikifikia watu wa familia nitakuwa na aibu mingi sana.
Unajua sasa wewe ni mzazi na unajua wewe ni mzazi kwa mimi. Na unajua kitu ambayo unafanya ni vitu ya aibu sana, hata ni picha gani ambayo unaleta huko nje.
Daktari, aki, daktari, sitarudia, daktari, aki, nisaidie daktari, nisaidie.
Hiyo ni vitu ya aibu na ni vitu ambayo inafaa ikomeshwe. Ndio maana mimi niliamua ili wewe sasa na huyo msajili yote ambayo mmeungana pamoja, nataka kuwa funzo kwa wengine huko nje, waone huko nje kwamba
Daktari, si nimekubali makosa yangu.
kukubali si shida.
Huyu mtoto anaumia sana.
Kukubali si shida. Huyo msichana mahali yako naye unajua anapitia hali gani.
Daktari, sitarudia, daktari, sitarudia, daktari.
Unajua hata ni mimi nilimconfuse huyu msichana. Ni mimi nilimconfuse. Nisaidie tu, nisaidie tu.
Daktari, aki, daktari.
Ako wapi mwenyewe?
Ako hapa. Ongea.
Sasa hello.
Sitarudia, sitarudia daktari.
Ongea na daktari.
Halo.
Yes, hello.
Daktari, sitarudia, akinisamehe tu daktari.
Unajua kiburi yako ndio kitu ambayo ilifanya upitie hali kama hii.
Daktari, si kiburi, mi nilikuwa nataka tu amani na aliniambia naenda kuomba msamaha.
Wewe uliweka tamaa ya pesa mbele.
Mi hata sijui vile alinidanganya daktari, sijui vile
Ulilipwa. Ulilipwa, ndio sasa nakuuliza, ulilipwa.
Oi, daktari msikilie huruma, haki hata
Aki daktari uwe. Mimi aliniambia naenda kuomba Gloria msamaha daktari, si mimi.
Ndio sasa nakuuliza, si alikupea pesa, si ulichukua pesa?
Aliniambia naenda kuomba msamaha, ndio maana nilichukua pesa daktari.
Sasa mbona bado unataka kufanya mambo ya mrefu?
Gai, daktari tu.
Daktari
Wacha kukasirika.
Swali kulingana na wewe nakuuliza, alikulipa pesa?
alinilipa.
Tumekubali kuongea ukweli.
Alinilipa.
Kuuza maisha ya mtu na vile Gloria alikuwa kuuza maisha ya mtu.
Sema ukweli kabisa mama.
Mimi sikuwa nataka kuharibia Gloria maisha. Ni huyo alinidanganya naenda kuomba msamaha.
Sasa ukubali makosa yako.
Aki daktari, nisaidie tu.
Umsaidie tu.
Kile mbele ya watu kwamba wewe ulihusika kwa haya mambo, nataka ukiri, sababu unajua watu walikuwa waamini.
Eh?
Nataka ukiri mbele ya watu kwamba ulihusika kwa hii maneno ya Gloria jana.
Nitafanya hivyo daktari. Nitafanya hivyo daktari, nilishakubali, nitafanya hivyo.
Venye utatuambia tutafanya. Tutakusikiza yote.
Nimekubali daktari.
Nataka mwenyewe
Unaambia mwenyewe uongee mama.
Daktari, nimekubali, nimekubali
Ongea kila mtu akisikia kwamba wewe ulihusika haya mambo na wewe ndio ulihusika.
Daktari, mimi sikuwa na ubaya, nilikuwa nimejua anaenda kuomba Gloria msamaha, ndio maana nilikubali.
Hapana ubaya, ndio, lakini nilikuwa nataka ulikuwa unaendelea kulifanya na kile umepanga.
Eh?
Kwani hasira inaendelea kupanda na utakaa inate maji.
Si nimekubali daktari, nimekubali.
Nataka ukiri mwenyewe, nataka uongee mwenyewe kwamba ulihusika na ulilipwa na
Nilipwa na nikakubali kufanya kazi na yeye.
Na mbona hiyo siku ulikuwa umekataa? Unajua unaweza danganya watu, lakini mimi kunidanganya ni ngumu.
Ndio daktari.
Mimi nilikuwa nimemwambia asiongee ukweli. Makosa ni yangu, nimekubali kubeba hiyo yote.
Pia wewe inafaa upate adabu, si ndio? Sababu wewe ndio umesababishia yeye.
Ah, mimi tu usinirushie hizi. Sasa pia mnajua venye mtu anasikianga. Daktari tu tusamehee, juu hata tunakuharibia.
Ai, daktari nisaidie.
Upate adabu, lakini naona bado nikufanyie kitu ambaye
Daktari, mimi nisaidie, akina kufa daktari.
mimi nakupea muda kwa ubadilike, lakini naona ni kama unaendelea kukuwa na ujeuri.
Tusamehee tu. Oi, hapana daktari. Tutarudia.
Hiyo ujeuri yote inatokea wapi?
Tutafanya hivyo tena. Ukisikia nasema sitarudia na si mara ya kwanza. Nisamehee tu na usamehe mpaka huyu msichana.
Daktari akinisamee daktari.
Anaumia, Diana anaumia.
Daktari.
Chota mchanga uweke kwa mdomo alafu mpulizie.
Oh, tuchote mchanga.
Chota mchanga uweke kwa mdomo alafu mpulizie kwa uso.
Oh, mimi mwenyewe.
Chota mchanga uweke kwa mdomo alafu mpulizie kwa uso, atakuwa sawa.
Oh, sawa. Sasa nichote pahali tu niko.
Kwa kivuli, pahali umesimama kwa kivuli yako, chota mchanga.
Oh, kwani hata unaniona?
Chota mchanga
Niweke kwa mdomo.
uweke kwa mdomo alafu mpulizie kwa uso.
Mm.
Atakuwa sawa.
Mm.
Sababu unajua amekubali kwamba ni yeye alihusika.
Hmm.
Mimi huwa napenda mtu aongee ukweli. Unajua ukweli ni kitu ya maana sana.
Nimefanya hivyo.
Atakuwa sawa. Sasa nataka mueleze kwamba mipango ile mlikuwa nayo, kila kitu, ongea kila kitu.
Eh. Juu alikuwa anajikuna, akienda kuongea bado anaanza kujikuna. Lakini saizi venye umeniambia nifanye hivyo, ametulia kiasi tu, anajikuna polepole tu, ikikuja ikiisha.
Sasa nataka muongee mipango yote ile mlikuwa nayo na msichana Gloria yako wapi?
Mimi najua leo nilikuwa naenda kwa huku kwa mganga. Tulikuwa tumeenda mimi na Diana. Mi sikuwa na Gloria. Lakini
Najua mnaendelea kunikasirisha. Hiyo si swali ambayo nimekuuliza Gloria yako wapi? Sababu mnajua pahali ambayo yako.
hebu ongea na Diana, ongea na daktari.
Hello.
Yes, hello.
Mimi mali yako mimi sijui, ni huyu mama ndiye anajua.
Sasa nataka ueleze ulikuwa na mpango gani?
Huyu aliniambia, mimi alinitoa.
Kuenda kwa mganga mlikuwa na sababu gani? Nataka uongee. Unajua
Mi hata sikujua kama tunaenda kwa mganga. Huyu mama ni mchawi yake. Mi alinipea pesa akaniambia kuna mali anataka nimpeleke ndio itafanya waelewane na Gloria, amuombe msamaha alafu amrudishie vitu zake zenye alikuwa nazo daktari.
Unajua vitu unafanya si mzuri. Unajua Gloria alikuwa anakuamini sana.
Eh?
Unajua vitu unafanya si mzuri. Gloria alikuwa anakuamini sana.
Alikuwa ananiamini na hata mi pia sikuwa na nia mbaya daktari.
Daktari,
Lakini kama huko na nia mbaya, mbona ulichukua pesa?
daktari,
Nilichukua juu aliniambia.
acha niongee na daktari. Daktari,
Wewe endelea tu hapo kudanganya
Yes.
tumeona umetusaidia juu Diana ajikuni sasa.
ukikununua vitu shauri yako.
We nataka ukuje, nitakupeleka pahali Gloria yako, nitakubali kukupeleka pahali Gloria yako.
Sasa saa hii niko mbali, nimeenda kuna kazi nimeenda kufanya huku sehemu za Busia.
Mm. Mm.
Lakini kufikia kesho ama kesho kutwa nitakuwa nimefika.
Nitakubali kukupeleka pahali Gloria yako, sitakuficha tena.
Unajua mimi napenda mtu aongee ukweli. Unajua ukijaribu kudanganya utadanganya mbele ya watu,
Mm.
lakini mimi huwa naona mpaka kwa roho ndani ya mtu.
Mi najua pahali yako, nitakubali kukupeleka.
Mi hata usiwahi nitoa tena wewe.
Ndio maana mkitoka niliwapea tu wakati muende, lakini nilikuwa najua kila kitu, mipango yenu yote.
Mm. Oi, sitarudia tena.
Na hata mkijaribu kufanya chochote kingine, naona hata hii nimewafanya hivi na niko mbali.
Mm. Mm. Mm.
Nataka tu muone kwamba hata si lazima nikuwe hapo karibu, mi hata nikiwa mbali vitu kama hivi mi nafanya tu, sababu nilitaka muende tu mfanye yenye mnafanya iwapate mbele wenyewe.
Mm.
Wenyewe mmejionea.
Aya, ongea na Diana.
Daktari yake, mi nimekubali usinifanyie hivyo tena. Aki nakubali nililipwa nipeane Diana, lakini mi sikuwa na nia mbaya.
Mm.
Mm.
Sawa sawa, kama umekiri hivyo unajua ni vizuri. Sasa wacha mi nipange nitoke kesho jioni.
Mm.
Ninakuja sababu kuna shughuli niko namalizia huku, kuna watu nashughulikia huku pia,
Mm.
Mm.
na kama mmekiri kwamba tusikuje tena tuanze kusumbuana tafadhali.
Asante daktari, hata sitaki maneno yako.
Sawa sawa. Tumefurahia. Sawa daktari, na utusamehe tu, tutarudia hizo tabia.
Sawa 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 sawa, unajua ni vizuri, hii tamaa si kitu mzuri. Heri ukule chako kidogo cha haki, na unajua wewe kwanza ni mzazi
Mm. Mm. Mm.
na inafaa wewe ndio ukuwe kioo ya jamii. Sasa vitu ambayo unafanya hii, watoto wadogo wanaiga, unajua watoto wanaiga vitu ambao unafanya
Mm. Mm.
wewe, ndio inafaa ukuwe kielelezo.
Sawa sawa, umetusaidia sana na sitarudia.
Mm. Mm.
Haya,
Jaribu ubadilike, jaribu ubadilike kabisa. Mimi niko nakupea muda ubadilike.
hata si kujaribu, nimebadilika.
Mhm. Unajua naona mpaka kwa roho yako ni kunidanganya huko unanidanganya, lakini mimi nataka mwenyewe ubadilike mwenyewe. Sitaki ati oh mpaka nikufanyie kitu ndio ubadilike.
Mm.
Nataka tu mwenyewe ukae chini ufikirie mambo yote ambayo unafanya wewe kama mzazi,
Mm. Sawa sawa.
kitu ambayo inastahili ama hapana. Unajua sitaki tusumbuane tena,
Sawa sawa daktari.
sababu adhabu ingine ambayo itakuja haitakuwa rahisi na hamtafurahia.
Hapana, tuwezi fanya kitu ingine mbaya.
Wacha mimi nishughulikie hapa watu na shika maneno ambayo nimekuambia.
Nimefurahia sana.
Sawa.